Kwa sisi maandalizi ni yale yale. Tunaenda kucheza mchezo huu kutokana na maelekezo ya mwalimu atakavyokuwa na kwenda kuwakabili Tanzania Prisons.
Swali kwa Mshery. Yes.
Mshery, kwa mara kadhaa mkienda kukutana na timu za daraja la kati, especially Tanzania Prisons ambao hana matokeo mazuri, waga wanaonyesha sana kutaka mchezo. Nyie kama wachezaji mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnaendeleza wimbi lenu la ushindi?
Ya, tunalijua hilo kuacha kutopata matokeo mazuri kwa Tanzania Prisons, lakini ni timu kongwe na ina wachezaji wazoefu na tunawaheshimu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuata maelekezo ya mwalimu kuweza kushinda mchezo kwa sababu ni muhimu sana kwetu.
Swali lingine? Mchezaji? Yes.
Kwa uzuri wa sauti kidogo, naomba kidogo. Kama utapata nafasi ya kwanza, kama mwalimu atakupa nafasi ya kuanza kesho, kuna kipi cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Sina kikubwa cha kuambia kwa sababu nitacheza kwenda kuipambania timu kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hiyo ni kwa kila mchezaji ambaye atapata nafasi lazima apambane kuweza kuipambania timu kuweza kupata matokeo muhimu.
Last question, karibu.
Okay, Mshery, umejipangaje kesho tukiangalia michezo ya nyuma walikuwa wameshinda michuano mfululizo mkiwa mnaongoza ukiangalia kwenye hata mashindano ya klabu bingwa, lakini pia ukisisitiza nyinyi mchezo wa mwisho mmeruhusu magoli 2. Kesho mmejiandaje kama mchezaji kuhakikisha mnapunguza magoli?
Hilo mwalimu ameliona na atalifanyia kazi, na sisi kwenda kujitoa na kwenda kufuta makosa ambayo tumeyafanya katika michezo iliyopita na kuweza kuwa bora zaidi.
Swali? Una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Young Africans Sports Club, wategemee nini hapo kesho?
Kwanza tunaomba jitokeze kwa wingi kama kawaida yao kuja kutusapoti, sababu michezo iliyobakia ni muhimu sana kuweza kushinda kutokana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo, na kutoka kwao kuja kwao kutusapoti na sisi kupata nguvu ya kupata ushindi.
Asante sana, natakia mchezo mwema.
Shukrani sana.